Attention, attention, attention. Hii ni attention at the same time ni breaking news because kwa hao watu ambao wanashindianga gym, mtu anapiga six packs nini, mtu anatafuta packs at least ndio ukikuwa yani, okay, kuna mademu wanapenda six packs, una get, na lazima mademu like okay, kuna wanaume wanapenda body zao, mtu anaangalia body yake anajua hii nayo lazima tu nikule fiti, nipige gym yangu vizuri, nikae fiti. Now kwa watu ambao wanafanya hivyo na hawana girlfriend, kwao kupata girlfriend itakuwa ngumu now because the study says women are more attracted to the men with big belly. Sawa sawa. So kwa hawa watu ambao wanashindianga gym kila wakati kutafuta packs, kutafuta abs nini na nini na nini, itakuwa ngumu, ama wataishi single for life, wataishi single single kila wakati, na sio bure. Unapatanga wababa wanachukua watu wetu huku nje. So ndio hiyo siri nawaambia, na hii ni siri nawafungulia by the way, hamkuwa mmejua hii. The reason why hawa watu wetu wanaendea wababa, watu wetu si mnaelewa. Now the reason why wanaendea hawa wababa ni kwa sababu ya kitambi, not because the wababas have money. No, because wanapenda kitambi, like wanapenda kupapasa kitambi kila wakati, akina Rick Ross, akina Mejja, akina nani. As long as kuna kitambi mahali, inasemekana mademu wanapenda hiyo. So watu wa abs na six packs na nini na nini kimewaramba, but itabidi pia nyinyi mjiachilie tu, mkwe mnakula venye watu wengine wanakula, munde kitambi, kama ni bia we kunywa, sawa sawa. Okay, hiyo ilikuwa by the way. Kuna history ya mademu.
Kama yule cab driver alipigwa na four ladies Nairobi, kama hatapata justice, kama hao wasichana hawatakuwa charged, si lazima wafungwe, hata fine tu, wapigwe fine kotini. If that will not happen, then msije mkalaumu boy child akiamua kufight back.
Unajua tangu waseme gender equality ama equal, dem anapata 50, mchali anapata 50, sawa sawa, but haikukuwa hapa kwa kupigana mangumi na nini, but now kuna shida imepatikana now. Kuna hawa mademu wawili walionekana, kuna hawa mademu walikuwa wamebebwa, walikuwa wanaonekana waki assault dem jamaa fulani hapo driver wa cab. So hii story imecreate attention mbaya mpaka wanaume wameamua kuretaliate.
Na nataka kuambia kina dada hivi, huyu ndugu yule alimpiga yule dada ashikwe, achukuliwe hatua, kwa sababu wanaume wamepigwa wananyamaza. Ingekuwa ni mwanamke alipigwa na mwanaume, saa hii polisi wangekuwa kila mahali wanatafuta huyo mwanaume hadi kwa chuo. But huyu jamaa yeye alipigwa na wanawake, wakaingia kwa taksi yake, wakaharibu gari yake, wakamuibia, hata waliiba. Najua kuingia kwa gari ya mtu vitu ilipotea. Sasa hivi wako free, waliachiliwa, wanatembea. Mimi nataka kuomba rafiki yangu OCS wa Kilimani afuatilie hii kesi kwa sababu is a good man.
Like unajua wanaume wakiamua kuretaliate inakuanga mbaya because imagine now kama mwanaume akiamua kufight mwanamke, unaget, like msee ameamua sasa wacha nirudishe slap ama wacha nirudishe punch, unaget, itakuwa mbaya. Stick to the channel kupeleka na mtaratara because wanaume wameamua hey, hawataachilia hivyo iende hivyo.
Connecting, connecting.
Mbona unanilipa so mbili? Si imekaa mtu 50.
Unanirekodi nini?
Eh, kwa sababu mbona unanipea 200? Si imekaa mtu 50.
Unanirekodi nini? Unataka kunirekodi?
Ndio?
Unataka kunirekodi?
Hiyo si shida yangu, wewe nilipe 250. Ongeza tena.
Mtoto mjinga. Wewe ni mjinga by the way.
Kama Mako, kama Mako, nipe 10 bob.
Wewe ni mjinga. Usinirekodi please.
Hiyo si shida yangu.
Usini Eh, mpe 10 bob.
Eh, 10 bob. Eh, nipe 10 bob niende.
Huyu ni mjinga amekuja kunitusingi huyu.
Nani amekutusi? Mimi nimekutusi?
Usinirekodi mjinga.
Nimekutusi wapi?
Usinirekodi.
Mimi nimekutusi wapi?
Mtoto mjinga.
Ah, mimi nipatie 10 bob yangu.
Hebu nisaidie 10 bob, simu yangu imeharibika.
Huyu madam tunabebana naye huko hivyo anaanza kunitusi na mimi sijamfanyia kitu.
Umenitusi.
Mimi mbona unataka mimi nimekutusi wapi?
Umenitusi.
Saa ngapi? Mimi? Eh, kwanza lazima tukuanike.
Naambia nisaidie.
Unadhani hapa mtatufanyisha slavery kama millennials. So,
Nakaaje kwa hiyo picha yako?
Sijui.
So huyu dem aliitisha Uber, alioda Uber sawa sawa, na baada ya kuoda Uber ikaletea 250. So baada ya kufikishwa mahali kwenye alikuwa anafaa kuenda, baada alipe the total amount yenye ambayo ilikuwa ime reflect kwa cab, yeye akapeana a less money.
Mbona unanilipa so mbili?
Unaget? Na baada ya kuinsist ule msee wa Uber kuinsist amuongeze do zingine,
Si imekaa 250.
Unanirekodi nini?
imagine huyu dem anaenda to the extent ya kutupa do.
Eh, kwa sababu mbona unanipea mia mbili? Si imekaa 250.
Unanirekodi nini?
Like okay, wacha tukue serious now.
Unataka kunirekodi?
Unaona?
Ndio?
Hii ni hustle ya msee.
Unataka kunirekodi?
Sawa sawa.
Hiyo si shida yangu, wewe nilipe 250.
Mara mingi tunasemanga respect hustle ya msee, hata kama ni kidogo aje, we tu respect hustle ya msee because kwa hiyo hustle ndio amejua Hapa maybe ndio familia yangu
Ongeza tena.
Mjinga.
itapata chakula.
Wewe ni mjinga by the way.
So rule number one,
Kama mako.
Wewe ni mjinga.
respect hustle ya msee, hata kama ni ndogo aje, wewe tu just respect the hustle no matter how small it is.
Kama mako.
Yeah, no matter how small it is, wewe respect hustle ya msee. So ude badala tu apatie huyu msee cash, ampatie ni yake, okay, ndio hii tulikuwa tumeelewana. Wanavurutana hapo hivyo kidogo kidogo, huyu dem anaamua kumtupia do, unaona? Yes, anaamua kumpatia, lakini ni ile anatupa chini na I think ni because huyu dem huyu msee alikuwa ana record kila kitu ilikuwa inafanyika hapo juu. Unasikia huyu dem anasema, "Oh, unataka kunirecord, unataka kunirecord." So like sitaki, okay, sitaki on this sitaki kusema ati oh, madem zip, but okay, tujifunze kurespect hustle ya wase. Like hustle ya mtu ni hustle ya mtu, wewe tu heshimu hustle ya msee, hata kama ni ya kuuza whatever, ni hustle ya msee. As long as msee anajua hapa ndio napata mkate mazee, we tu respect your hustle because you're fit. So imagine huyu msee ako na bibi na watoto, so yeye amekuja like huyu jamaa anajaribu tu kupiga service yake mzuri sana, unaona, amekufikisha mahali kwenye unafaa kufika, ndio usikue ati oh, hawa si wa Uber, hawa si wa Uber. Kuna wakati yenye wase wa Uber kulikuwa na cases mob za wase wa Uber, oh sijui, okay, obvious tunakuanga na cases za wase wa Uber na hizo issues mnashindanga mezi address kila mahali, TikTok, social handles zenu mnakuanga mezisema, oh sijui nimepanda cab, ule driver sijui alikuwa anafanya nini nini na nini na nini, una get, nimefika mahali fulani akaongeza doa, anasema oh sijui nini, una get, iko hivyo, but try to respect hustle ya msee. Ude hivi venye amefanya, I think si kitu mature, unaona, like si kitu mature.
I'm a girl's girl, lakini hii nayo hapana. I don't know what kind of gangster behavior was going on, but huwezi kuwa in whatever state you are in, uite mtu wa Uber kadere akuja kuchukue from one location na kudrop home vizuri safely in your state. They don't even take advantage. Yani wakufikisha home vizuri, ukatae kumlipa, sijui ulikuwa unataka kufanya nini na simu yake, umvujie side mirror, alafu uanze kukua violent towards him. Ah, mlipatana na mzuri. Hamjui vile watu huku nje wako frustrated, especially ukimess na hustle zao. Watu ni waenda wazimu huku nje. Mshukuru Mungu ulimpatana na mtu mzuri, and I'm really hoping that this man gets justice. We don't do that to people's businesses. We don't do that. Come on, style up. Hmm? When other women, we as women, we are busy trying to look for something for ourselves, make ourselves happy, minding our business, just doing our thing. Mko hapa mkionyesha ugangster fulani hapo ati mnaweza chapana na wanaume na mvunjie side mirror.
Now kuna hawa mademu wawili, hawa mademu ambao walionekana wakitandika huyu msee wa Uber because huyu msee wa Uber, okay, now hivi ndio ilikuwa story. Huyu msee wa Uber, huyu msee wa cab, kuna mtu mwenye alikuwa asha request Uber kitambo, sawa sawa. So huyu msee amefika hapo hivyo, ama mademu sijui alikuwa anatokea wapi. So mademu kufika hapo pia wako na Uber imefika hapa hivi na wako na do, wako na si tuingie tu kwa hii Uber, alafu sisi tutalipa huyu msee atupeleke kwenye anatupeleka. Mind you, kulikuwa na msee fulani hapo hivyo kwa ndani ya mwenye alikuwa ashaoda hiyo cab, unaona? So obvious huwezi kuja kutoa msee na huyu ashaoda kitambo, isha reflect kila kitu iko sawa, unaona? So ama dem kusikia hivyo akaona ah, wakati ule msee kwanza mwenye alikuwa ndani au anataka kuingia kwa Uber na wapelekwe kwa lazima kwenye anataka kupelekwa. So hivyo ndio ilikuwa. So baada ya kuvurutana vurutana, mademu akaamua kukuwa violent na wakachangamkia huyu msee. Inasemekana huyu msee alipigwa mbaya, unaona? Okay, yes ni madem, lakini sasa inasemekana huyu mjamaa alipigwa vibaya sana. Kumbuka huyu ni baba ya msee, sawa sawa, unaona? Okay, hata tukifanya aje, ya wacha tu kweli useme huyu ni baba ya msee na amekuja hustle. Saa zingine wanaume wako na story mob like ni festive season, sijakataa mademu naweza kuwa amechachana, but hata mkiweza kuwa mademu wangapi mwezi mwatatu venye mlikuwa wanne, kupigana na mwanaume inakuwa ngumu, unaona? Juu hapo hivyo ni kidevu moja, meno ziko nje, but sisemi hivyo, unaona? Like to learn to respect hustle ya msee. We tu jifunze kuheshimu kazi ambayo msee anaifanya, because hapo ndio msee ameweka tumaini yake, hapo ndio ameona hapa ndio familia yangu itakula. So how wewe tu unatoka aje unakuja unaanza kutaka kucontrol biashara ya msee? Hiyo ni kama kutaka kucontrol biashara ya msee, because huwezi pata msee ako na customer wake kwa gari already, wewe unataka kufanyia venye wewe unataka na already kuna kitu yenye yeye anaifanya. Unaona, ni kama kutaka kucontrol life ya msee ama ni kama kutaka kucontrol business ya msee, of which is not a good thing. So I think ladies mazee, tunawapenda sana na si ati tunaongea na ile mbaya zi like okay, hii ni kitu tu I think inafaa kukuwa addressed, una get?
Because itaenda hivi ikue oh, so itakuwa ukinipiga na kupiga nikini na itakuwa mbaya. Unaget, tunataka tukue na ile respect ya kwanza kitambo, like tunawapenda sana. Yeah, unaona? Yeah, sisi ni si or like ikue tu hivyo venye ilikuwa kitambo because haina haja tuanze kupandisiana na kushukishiana, si ndio? Yeah, it's not a good thing, but I think hiyo message imefika vizuri sana. And yeah, make sure umesubscribe, umelike na umeshare na tuachane na hiyo, si ndio? Merry Christmas and a Happy New Year. Adios.